Chama alikuwa anawafinya mmoja baada ya mwingine kabla ya kumtengea Kopa Shimba Mugalu. 0-1.
Mimi naweza kasema unaweza ukawalaumu kweli madefenda timu ya KMC akina Lusajo Mwaikenda na Andrew Vincent Chikupe Damte, ambao mpira mara kwanza ulikuwa unazagaa kwenye lango la timu ya KMC kutoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior aliyepanda kwa upande wa Simba, baada ya kuukosha ule mpira uende mbali, lakini ikaucheza Chikupe ukaenda eneo la kule ni kusini mashariki, na ikawa ni rahisi kurusha na kuliona lango liliko. Juma Kaseja akiwa kwenye lango, madifenda wakashindwa kumaki haraka haraka. Simba wana uwezo mkubwa sana kukaa na mpira na wana uwezo mpira wa kuona nafasi mbalimbali, wa kuweza kuziona, kumwona Chris Kope Mutshimba Mugalu, mpira katika kimiani, alikuwa peke yake amesimama, vyovyote vile ilikuwa ni bao, tusingeweza kumlaumu Juma Kaseja, lakini kosa limeanzia kwa madifenda wakati wa timu ya KMC.
Lusajo Mwaikenda na viatu vyake pamoja na Andrew Vincent Chikupe anapa Simba uongozi. Ndio kwanza dakika inakwenda 4. Simba kama wana hasira leo.
Dakika ya 44 ya kipindi cha kwanza, msikilizaji wa TBC Taifa, Chris Kope Mutshimba Mugalu anarudi tena kambani kwa kuandika bao la pili kwa Simba. Simba 2, msikilizaji, KMC 0. Bao lake la 12 katika ligi kuu kandanda Tanzania bara, Chris Kope Mutshimba Mugalu. Wakati wa dakika 2 za nyongeza kukamilisha 45 za kipindi cha kwanza, KMC wanalaumiana, wanamtafuta mchawi sasa. Walikosa marking wakati Simba wanamiliki ule mpira. Simba wako vizuri sana wakiwa na mpira na wanajito la ziada, wakamchungulia vyema Juma Kaseja na bao 2 kwa upande wa timu ya Simba, KMC 0. Dakika 2 za nyongeza kukamilisha 45 za kipindi cha kwanza, msikilizaji. Wakati huo wachezaji wote wa KMC wameshika viuno,